Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Biblia inasema hivi, wakati ambapo Paulo alikuwa ndani ya merikebu anasafirishwa kama mfungwa, Bible inasema kwamba zoruba ikaanza ndani ya hiyo bahari, na chombo walichokuwa ndani kikaanza kupoteza direction kwa sababu zoruba ilikuwa kubwa. Wako watu ambao sababu ya hali za maisha wameanza kupoteza direction, sababu ya majaribu unapitia, umepoteza direction ya maisha. Ulikuwa unadhani kwamba ukimaliza shule utakuwa daktari, ukazani ukimaliza shule utakuwa mwanabiashara ukienda Dubai, China, Bangkok na Ulaya. Lakini jinsi unavyoona uchumi unavyoenda, unavyoona hali inabadilika, ume lose focus, umepoteza mwelekeo, mawazo yameanza kubadilika. Ulipogundua tu kwamba mtu uliyefanya naye biashara hakukuwa mtu wa ukweli, alikuwa na kudanganya. Ulipogundua tu kwamba pesa ulizokopa benki badala ziendelee kupanda ziko zinaporomoka. Ulipogundua tu kwamba watu waliokuzunguka ni wanafiki, ukapoteza imani juu ya watu wote. Mara moja mwelekeo wako umebadilika, umepoteza matumaini na umekata tamaa. Lakini habari njema niliyo nayo, haijalishi umekata tamaa namna gani, lazima utafika tu. Nasema utafika tu. Weka mikono juu, sema nitafika tu.
Nitafika tu.
Wako watu ambao wanavunjika moyo haraka sababu ya vile ambavyo wanaona wanapitia. Kuvunjika vunjika moyo haraka sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka hata upitapo katika bonde la uvuli wa mauti usikate tamaa, maana huyu anayepita kwenye bonde la uvuli wa mauti kuna ahadi juu yake kwamba hatafia ndani ya bonde ile.
Oh yes.
Nipitapo, kuna tofauti kati ya kukaa na kupita. Haijasema nikaapo katika bonde la uvuli wa mauti. Imesema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Mimi siko naongea na wanaokaa ndani ya majaribu.
Oh yes.
Ninaongea na wanaopita ndani ya majaribu.
Amen.
Mtu anayekaa ndani ya majaribu atafia pale, lakini anayepita ndani ya majaribu ataendelea na atafika mwisho.
Ah. Amen. Amen.
Biblia inasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Yaani uko napita, uko nasikia harufu ya mauti, lakini you cannot die.
Oh yes.
Hautakufa.
Amen.
Uko napita ndani ya majaribu, wengine wamefia pale sababu walikaa pale, lakini wewe uliyemwamini Yesu hautakufa, maana haukae, unapita.
Amen. Amen.
Nani atasema amina vizuri hapa?
Amen.
Nani anapita hakae? Nani anapita hakae?
Amen.
Yale majaribu unayoyapitia hautakaa ndani.
Oh yes. Ah.
Wewe ni mpitaji, na mpitaji haujihusishi na anayoyaona njiani, anahusika na anakokwenda.
Hallelujah. Amen.
Sema amen. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Weka juu zaidi mikono yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Naomba neema yako iwe juu ya maisha yangu.
Naomba neema yako iwe juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu anitawale, aniongoze, anifunike.
Roho Mtakatifu anitawale, aniongoze, anifunike.
Sitakufa ndani ya majaribu haya, lakini nitapita na nitashinda hadi nifike mwisho.
Sitakufa ndani ya majaribu haya, lakini nitapita na nitashinda Hadi nifike mwisho.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Amen. Wengi wanasema kwamba ukiwa na Mungu hautapita kwenye majaribu. Nani alikudanganya? Nani kakudanganya? Kwanza watu wa Mungu ndio wanajaribiwaga sana. Kwa taarifa yako, Mungu akikupenda hautapita kwenye majaribu. Nani kakudanganya? Hiyo ni propaganda ya kufanya muamini Yesu. Lakini ujue kwamba anayempenda Mungu sana na Mungu anampenda sana, hilo ni shamba la majaribu. Mungu anasema ye mwenyewe mbinguni, Yesu akiwa anabatiza, Biblia inasema mbingu ikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa njiwa, akashuka juu ya Yesu. Sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Angalia msalaba jinsi ilimupiga. Angalia mafimbo aliyopata msalabani. Angalia majeraha mangapi alipata. Ukipendwa na Mungu sana utajaribiwa sana, na ukijaribiwa sana utashinda sana. Anayejaribiwa sana ndiye hushinda sana. Mwanamke anayeumwa uchungu sana wakati wa kujifungua ndiye anazaa mtoto mrembo na mwenye afya nzuri. Wamama ni washauri. Wamama niseme. Siku utaona huko mjamzito unaenda kujifungua, unasikia tukatoka na bila maumivu, ujue umezaa kiriku. Siku tutaona uko maternity unajifungua, unasikia tu mtoto anapiga, ujue basi kiazi ndio kimetoka. Hakuna mtu. Lakini ukisikia ngoma liko linatoka, wanakuambia madaktari sukuma, unapuse, unasema nakufa. Jua baraka zinakuja, mtoto anaeleweka anatoka, mwenye miguu miwili, mwenye macho mazuri, mwenye kifua kinaeleweka.
Aha. Oh yes.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Usije ukafikiri kwamba mtu akilia sana amekataliwa na Mungu. Hapana. Yesu alilia mpaka akasema, Baba, mbona umeniacha? Sio kila kilio ndio cha laana, kilio kingine ni cha baraka.
Yes.
Hujawahi pata hela sana mpaka unaingia chumbani unalia. Hujapata hela ndugu. Kuna hela nyingine unaweza pata na hautacheka. Unaingia chumbani unalia, unafikiria jinsi ulikuwa broke, uko unakanyaga manzese. Unaingia chumbani unaangalia hiyo hela. Haleluya. Watu wanao baba nalia nini? Hajapigwa na mtu, hajanyang'anywa na mtu. Baraka zingine zinaleta machozi, sio laana na sio kupigwa, lakini baraka zinafanywa na cheka.
Oh yes. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Ndio zile baraka Sara alipata, akaambiwa katika miaka yake 90 atapata ujauzito, akacheka. Baraka zinakufanya unacheka, maana unaambiwa utapata hela milioni 100 na hujapata hata 100,000, unacheka. Wanakuambia utaolewa na unaona kabisa kichwa chako kimeenda kama tofali imekataliwa na mjenzi.
Lakini wanakuambia utaolewa na mchumba anakuja na anaandika barua na analeta mali, unaangalia midomo yako unaona iko kama chapati ya Somalia. Nasema hapana, sio mimi, amepotea njia. Ni wewe ulidharauliwa sana, Bwana amekukumbuka sana.
Amen. Oh yes. Aha.
Ulidharauliwa sana, Bwana amekukumbuka sana.
Sana.
Ulichekwa sana, Bwana amekukumbuka sana.
Sana. Oh yes.
Nani atasema amina vizuri?
Amen.
Anayechafuka sana huoga sana. Nguo iliyokunjama sana hunyooshwa sana. Mwenye sura mbaya sana hujipamba,
Aha.
na mtu mfupi sana huvaa viatu vya juu. Niseme nisiseme? Amani iwe kwenu. Ama nimalizie hapo. Kuna watu wanapitia majaribu ndugu, ukiwaona unawaonea huruma, unajiuliza nani alilaani huyu mtu? Mungu iko naye ama Mungu haiko naye? Unazania kwamba amelaaniwa, kumbe hajalaaniwa. Mungu anampitisha kwenye kipindi ili amuandae kupokea miujiza baadaye, na asicheze na hizo baraka.
Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya. Mungu hawezi kupatia hela nyingi kama hajakuandaa. Haujanielewa? Mungu hawezi kupatia mwanaume mchungaji kama bangi ngali kichwani, maana utapiga Wakristo kila siku. Haleluya. Mungu ili alete baraka lazima akuandae kwa baraka. Ili Mungu akusogeze kwenye miujiza lazima akuandae kwenye miujiza. Hujawahi jiuliza kwa nini Mungu alifanya Musa asisahau fimbo Misri? Hakubeba begi ya nguo, lakini fimbo alikuwa nayo. Mungu alijua akisahau fimbo Misri, bahari haitafunguka. Nimkumbushe atembee na fimbo. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu vinaonekana kama mzigo, lakini ni maandalizi. Zusabakalalabaya. Kuna vitu Mungu anaruhusu na kuna watu Mungu anaruhusu wakwambie maneno ya kuchoma moyo, wakwambie maneno ya kukukatisha tamaa, wakwambie kinyume na jinsi ulikuwa unatarajia kusikia. Kumbe Mungu amewatuma wakuandae kwa makubwa yanayokuja mbele.
Amen.
Wengi wenu hapa mko mnaishi na watu ambao wanawakatisha tamaa na kuwavunja moyo na kukuonesha kwamba hautafika. Na wale watu sio mashetani, ni watu muhimu kando yako, wanakusaidia uombe sana na utafute Mungu na uinue imani kwamba pamoja na yanayonizunguka nitafika tu.
Oh yes. Aha. Amen.
Amen. Bible inasema Paulo akiwa kwenye safari, zoruba inapiga, Narukia story sababu ya muda. Bible inasema walipokwisha kufika kutoka kwenye majaribu waliokuwa ndani, ndio wakaelewa kumbe kijiji kile wanachokiona kinaitwa Melita. Baada ya kuokoka kwenye majaribu, ndio wakaelewa kumbe hapa kwenye kijiji tumefikia panaitwa Melita. Kuna vitu hautagundua kama hujapita kwenye majaribu. Kuna mambo ambayo Mungu hatakufunulia kama hujapita kwenye majaribu. Msichana, kama ungali unatongozwa na vijana na hujadanganywa na mwanaume moja, kila mwanaume utamkubali. Lakini ukitapeliwa pesa na ATM na jamaa mmoja ambaye ulimwamini ukamwambia mpaka pini yako ya pesa ATM, anaondoa milioni 5 anakuachia 200,000. Unasikia kizunguzungu na uko Kariakoo. Kumbe huyo jamaa Mungu alimuleta kule hizo hela vizuri ili Mungu akuandae kupokea bilioni 1 baadaye. Mungu anajua kutosha watu usingizi usoni. Mungu anakuchomoa usingizi machoni mpaka unakuwa kama paka imepoteza panya. Huko unachungulia sasa, ni kweli, ni kweli hela zimeondoka, zimeondoka. Mungu ameleta hiyo jamaa tena na anavaa tai iko smart na anakuongelesha Kiingereza na japo ni Mchaga wa kwetu. Anakula hizo hela taratibu na anaondoka. Bado unabaki unachungulia unasema, hela zimeondoka, zimeondoka. Mungu aliruhusu jamaa aje kama mwalimu mwizi ili akufundishe jinsi gani ya kulinda hela. Wangapi wananielewa? Mungu hawezi kupatia bilioni 1 ya dola kama haujawahi ibiwa milioni 2. Haiwezekani. Ukijua umeibiwa milioni 2, jua bilioni inakuja. Haujanielewa? Ukijua tu umeibiwa gari ya Toyota, jua Range Rover inakuja. Siulize Ayubu akwambie wakati watoto wake wote wamenyang'anywa na shetani, watoto wa aina gani alipata? Utajiri wa aina gani alipata? Biblia inasema walizaliwa walikuwa watoto warembo kuliko wale aliokuwa nao, na wale alikuwa nao walikuwa warembo. Alafu mke wake ndiye alikuwa jaribu iko anamwambia tena, jaribu lako alikuwa mbali. Mtu ambaye atakujaribia ni yule mko na lala naye pamoja, ndio jaribu lako lile. Jaribu la Ayubu alikuwa mbali, ni yule alikuwa pale karibu yake, mke wake anamwambia tukana Mungu ufe. Kuna tafuta majaribu mbali ndugu. Jaribu lako ni yule jirani uko naye, ndio jaribu lako lile. Usitafute adui mbali anayetumiwa na shetani ili kukushusha chini. Hayuko mbali na wewe, yuko karibu. Tena anaweza kuonesha na kupenda sana. Mtu ambaye shetani anatumia ili akuvunje moyo ni mtu ambaye ana akili nyingi, anakuonesha na kupenda sana, kumbe ndio anakuua sana. Kwa hiyo usifungue moyo wako wote kwa yule aliye karibu yako. Hata Biblia imepita mipaka. Biblia imeenda zaidi ya mipaka. Inasema hata yule mke anaweka kichwa kifuani mwako, usimpe siri za moyo wako. Na mimi nilijua wamama hawatasema amina kwa hiyo, lakini sio mimi, ni Biblia. Ni kweli, sababu nimekumbuka Biblia inasema mume na mke ni mwili, lakini roho. Haleluya.
Wangapi wananielewa? Maombi yangu na dua siku ya leo, Mungu pamoja na majaribu yote unayoyapitia, Mungu akusaidie kufika salama. Pamoja na shida zote unapitia, Mungu akufikishe salama. Pamoja na maadui wanakuzunguka, pamoja na shida zote umepitia, Mungu akusaidie ufike salama.
Amen.
Inua mikono, sema nitafika tu. Hata kama hali ni ngumu, nitafika tu.
Nitafika tu. Hata kama hali ni ngumu, Nitafika tu.
Hata kama maadui ni wengi, nitafika tu.
Hata kama maadui ni wengi, Nitafika tu.
Hata kama wananichukia, nitafika tu.
Hata kama wananichukia, Nitafika tu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Amen. Wako watu wengi sana ambao maisha yao yote wanawekaka nguvu zao na akili zao na mawazo yao yote kwa wanadamu. Kumbe mwanadamu anaweza badilika wakati. Wanawake mnisikie vizuri tena kwa makini. Nitasema siku nyingine hiyo. Niseme, uko tayari kupokea mawe? Uko tayari kupasua? Sasa nikwambie wanawake, mnisikie tena kwa makini. Na ukiwa na sikio la tatu liongeze. Zamani watu walikuwa napenda, akipenda mtu anaingiza miguu, mgongo, nguo, kichwa, masikio, kila kitu kinaenda ndani. Na hata kama ana hii nini wiki. Ndio unaona wanawake wengi sasa wana majeraha na vidonda, sababu alipopenda aliingia moja kwa moja bila break. Kumbi jamaa yeye iko naingia hivi, akisikia moto kidogo anafanya. Haleluya. Niendelee. Matokeo yake unakunywa sumu, unakunywa dawa ya panya kama panya mwenzako. Kila mtu ambaye alishawahi jaribu kunywa dawa ya panya, ukimjua anakaa karibu yako, mwambie hujambo panya. Maana huwezi kula dawa ya panya na kuna dawa za binadamu. Hivyo ni vya zamani mwanangu, usipende tena kama zamani. Zamani kulikuwa mashine za kompyuta za kupiga paka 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 mpaka ikikatana mkono weka na mguu. Kompyuta za zamani, saa hii ni digital. Saa hii. Lakini wewe kwa upendo na mapenzi ungali tu kaka kaka. Mambo yanabadilika mwanangu, vile teknolojia inabadilika ndio vile vichwa vya wanadamu na mioyo inabadilika. Ndio wanaume wengi unasikia anakuta mume wake message ya mapenzi kwenye simu ya mke wake, anaugua, anaenda hospitali Muhimbili, pumbavu ya mwanaume. Kwani hukujua kama ni mwanadamu umeoa? Usiniangalie na macho meupe. Hukujua ni mwanadamu umeoa? Unaenda Muhimbili sababu ya message.
Itakuwaje ukimkuta chumbani mwako? Hutaenda Muhimbili, utaenda Muishirini. Haleluya. Zamani watu walikuwa wanapenda hivyo, saa hii unaweka sikio la kulia unasikilizia, lisipoungua unaweka na la kushoto. Unaweka mzigo kushoto, usipoungua unasukuma yote. Mjifanye kama hamunielewi. Wangapi wananielewa? Hey! Ewa, nimalizie yangu hapa. Haleluya.
Subscribe MCL Digital.